Tumeweza kudominate goli game karibuni yote, tumetengeneza nafasi, tumezitumia. Nafikiri wenzetu walikuja kupaniki na kuweza kucheza mchezo ambao kwa sahihi. Kiukweli niwapongeze wachezaji, waliweza kuwa watulivu na kuweza kufuata maelekezo na hatimaye tumeweza kupata pointi tatu ambazo kiukweli tulikuwa tunazihitaji kwa hali yoyote, kwa sababu timu hii sisi ilitufunga katika mechi ya kwanza, tukasema tuweze kufungwa mara mbili na hatimaye tumeweza kutimiza kile ambacho tumetaka tukitimize.
Mwalimu, ulianza na striker wawili kwa maana Boko na Mugalu, baadaye mkapunguza striker mkaongeza midfield. Pengine uligundua nini kwenye mchezo?
Tulianza na striker wawili kwa sababu tulitaka tuscore mapema na tulifanikiwa kuscore. Baadaye tuliweza kutoa striker kwa sababu ukiangalia Ruvu ni wazuri wamecheza katikati. Tuliweza kutoa striker mmoja na tukamuingiza midfield Mzamiru ili tuweze kudominate katikati, kitu ambacho kiliweza kutusaidia na kuweza kutengeneza nafasi ya goli la pili.
Na mwalimu, leo kwa mara ya kwanza tumeona baada ya muda mrefu Kennedy Juma amecheza pacha na Erasto. Pengine kiufundi vipi, umeonaje partnership yao na tofauti akicheza Joash pamoja na wao?
Nafikiri sio mara ya kwanza ya Erasto na hao kucheza pamoja. Labda naweza kusema labda kwa msimu huu, lakini hata msimu uliopita ni watu kuna kipindi waliocheza pamoja. Nafikiri sisi kwetu ni faida kwa sababu tunakuwa tuna pacha nyingi. Ukitoa pacha ya Wawa na Joshua unapata pacha ya Kennedy na nani. Nafikiri wamecheza vizuri. Kwa hiyo hii ni faida ya kuwa na kikosi kipana ndio kama hii sasa.
Mwisho kwenye ishu ya mbio za ubingwa
Ni eneo gani